Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda kushare na wewe mbinu rahisi sana ya kukusaidia kumsahaulisha mtu anayekudai. Kama unadaiwa, una mkopo unakusumbua, una deni linakusumbua na unatamani usililipe kabisa. Leo nataka kushare na wewe mbinu rahisi sana ya kufanya ambayo itakusaidia kuweza kumsahaulisha yule anayekudai. Vitu unavyohitaji kuwa navyo ni vitu viwili. Kitu cha kwanza, unahitaji kuwa na kitunguu maji. Kitunguu maji. Nafikiri wote tunafahamu kitunguu maji. Chochote kiwe cha rangi hiyo unayoiona kwenye skrini yako sasa au rangi yoyote, cha msingi kiwe kinaitwa kitunguu maji. Hicho kitakuwa poa. Kitu cha pili, unahitaji kuwa na asali. Asali yoyote ile, iwe ya nyuki wadogo, nyuki wakubwa, cha msingi iwe inaitwa asali. Nafikiri hapo tumeshaweza kuelewana vizuri. Kitunguu maji pamoja na asali. Sasa jinsi ya kuandaa dawa yako, kwanza chukua hicho kitunguu maji, kimenye vizuri, alafu kata vipande vidogo vidogo, kata vipande vidogo vidogo. Jaza kikombe cha chai kimoja, kikombe cha chai. Alafu chukua asali kikombe cha chai. Changanya hivyo vitu vyote viwili, koroga vizuri. Sawa sawa, koroga vizuri kabisa mpaka ichanganyike hiyo dawa yako. Mpaka hapo dawa yako iko tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini kabla sijakupa maelezo ya jinsi ya kutumia dawa hii, naomba nitoe angalizo kidogo. Jamani, kwa nini hutaki kulipa deni la mtu? Je, alikosea kukukopesha? Je, wewe sio mwaminifu? Kwa nini unaangalia video hii mpaka muda huu? Yaani lengo lako ni nini? Kwa nini ulienda kukopa? Hebu jaribu kuwa mwaminifu. Jaribu kuwa mstaarabu. Mtu alikukopesha, kuna mwingine alikukopesha kwa sababu anakuheshimu, sio kwamba anavyo vingi sana. Na mwingine alikukopesha kwa sababu aliguswa na shida yako, aliguswa na changamoto iliyoko na kusumbua wakati huo unavyoenda kukopa. Sasa kwa nini hutaki kulipa? Jaribu kuwa mstaarabu. Naona kabisa haikupaswa wewe kutazama video hii kama kweli unatamani kulipa deni la mtu, na kama lengo lako lilikuwa ni kweli unataka upate dawa ya kuacha usilipe, acha mara moja kutafuta dawa ya aina hiyo. Hiyo dawa haipo. Na hata kama hiyo dawa ipo, hupaswi kuitumia. Hupaswi kabisa kuitumia, kwa sababu ni wewe mwenyewe ndio ulienda kukopa na wewe mwenyewe ukaahidi kuwa nitarudisha. Kimekusibu nini kinachokufanya ushindwe kurudisha deni la watu? Kimekusibu nini? Hivi yule anakuonaje? Hao waliokukopesha wanakuonaje ambavyo mpaka leo hutaki kuwalipa pesa yao au hutaki kuwalipa kitu wanachokudai? Timiza wajibu wako. Hapo ndio unajipima uaminifu wako. Watu walikuamini na wewe jiamini kwa kurudisha kile wanachokudai. Ni jambo baya sana kutaka kutolipa kitu cha watu. Muombe Mungu akusaidie uweze kupambana, uweze kulipa kile unachodaiwa. Kwa sasa dunia imejitengenezea kitu kinachoitwa credit score. Kama ukikopa benki, kuna kitu kinaitwa credit score. Yaani unavyokuwa unarejesha kwa uaminifu na ile uwezo wako wa kukopesheka unazidi kuwa mkubwa mkubwa mkubwa. Lakini hivi unavyokuwa unafanya hivi, unavyofanya hivi, inaweza ikafika wakati huwezi kukopeshwa hata buku. Yaani benki haiwezi kukopesha hata buku. Achia mbali benki, hata watu pia wakishafahamu fulani ana tabia hii, akikopa huwa harudishi, hawawezi kukukopesha. Sasa inaweza ikafika siku una shida, una changamoto na unajua kabisa fulani angeweza kunikopesha, lakini kwa sababu ya tabia yako hii ya kutotaka kulipa, hawezi kukupa. Utaangamia kwa changamoto zako. Please over please, kuwa mwaminifu. Rejesha vile unavyodaiwa. Kama wewe unajua mimi sitaki kulipa, basi acha kukopa. Sio uwe bingwa wa kukopa alafu hutaki kurejesha. Hiyo sio tabia nzuri. Kwa hiyo, hiyo dawa niliyokuwa nakufundisha hapo ni dawa kwa ajili ya kifua. Kama unasumbuliwa na kifua, una mtu ana changamoto ya kifua, Basi atumie hiyo dawa, atumie vile vijiko vikubwa viwili kutwa mara mbili hadi mara tatu. Vijiko vikubwa viwili kutwa mara mbili hadi mara tatu. Hiyo dawa sio kwa ajili ya kusaidia kumfanya huyu anayekudai asahau. Hiyo ngoma haipo. Pambana na deni lako. Sasa pambana na deni lako, acha ujanja ujanja wa kutotaka kulipa. Nafikiri nimeweza kueleweka vizuri sana kwenye video hii ya leo. Ikiwa una jambo linakusumbua, ikiwa una changamoto inakusumbua, una ugonjwa unakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, unaweza kutembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Lakini inawezekana wewe ni mkazi wa nje ya Dar es Salaam na unatamani kupata huduma zetu. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hiyo hiyo niliyokutajia, na tutakupa utaratibu wa vile unaweza ukapata huduma yetu popote pale ulipo. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.